Maonyesho ya 23 ya Afrika Mashariki ambayo yatafanyika kwa siku tatu. Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Exaud Kigahe ndiye aliyefungua maonyesho hayo ambayo yanafanyika jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yake na vyombo vya habari, Kigahe anaeleza umuhimu wa maonyesho hayo.
Tumekubaliana kwamba sasa wenzetu hawa ambao wameshaendelea kwenye teknolojia mbalimbali za viwanda waweze moja kuanza kuwekeza hapa Tanzania katika viwanda ambavyo vitatusaidia kuzalisha bidhaa nyingi tunazozitumia Tanzania badala ya kuingiza kutoka nje, kwa sababu tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza bidhaa hizo kutoka nje. Lakini pili, tunajua serikali yetu ya awamu ya sita imesema waziwazi kwamba tunataka tuone sekta binafsi kwa ndio sekta kiongozi katika kuleta au mapinduzi ya uchumi wa viwanda. Sasa tunadhani ni muda mwafaka kuweka mazingira bora, na tunaendelea kufanya hivyo kwa kuboresha miundombinu wezeshi ikiwemo barabara, nishati, umeme na usafirishaji na lakini zaidi kuhamasisha upatikanaji wa malighafi katika eneo au sekta ya kilimo.
Mwenyeji hapa ni Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZA, Charles Itembe, ambaye anasema serikali kupitia maonyesho hayo imelenga kuelimisha wafanyabiashara ambao wameshiriki maonyesho ya Afrika Mashariki ili wawekeze hapa nchini ili kuipunguzia nchi gharama za kuagiza bidhaa hizo nje.
Za kutambua kozi fursa zilizopo kwa wawekezaji ambao wamekuja kuzitangaza, lakini pia kuambia ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya uwekezaji hapa hapa bila hata kuhitaji nchi yetu kwenda kuagiza vitu kutoka huko. Kupitia EPZA ambayo sisi tunasisitiza ni kwamba tunahitaji uwekezaji ufanyike hapa hapa nchini, kwa sababu uwekezaji ukifanyika hapa nchini, maana yake tutatumia kiasi kidogo cha pesa za kigeni kuagiza bidhaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa na saving kubwa sana kwenye swala zima la uwekezaji. Kwa hiyo tuna encourage zaidi wawekezaji ambao wamekuja kuonyesha vifaa, basi waweze pia kuangalia ni wapi ambapo wanaweza wakatengeneza viwanda vyao ikiwa hapa hapa nchini. Na sisi EPZA tunasema kwamba tuna maeneo ambayo yapo kwa ajili ya kuwapatia wawekezaji, lakini pia tuna vivutio kama nchi, lakini kama taasisi ambayo ina mandate ya kuvutia wawekezaji, ambavyo kwa uwekezaji huo basi wanaweza wakafanya saving ya muda mrefu pale ambapo watakapokuwa wamewekeza.
Washiriki wa maonyesho hayo nao walikuwa na haya ya kusema.
Tunapofanya manufacturing, hiyo inatupa ajira, inatupa balance of payment katika masuala ya kuuza nje. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata maendeleo. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwamba bado watu waje, wafanya biashara waje, waone kuna mambo mazuri hapa.
Hapa tumekuja pia kutafuta distributors na importers wenye tunaweza partner nao to make sure pombe zetu, wine zetu zimefika au zimefika Tanzania. Tanzania kuna ile stable market in terms of the economy. That's why we opted for the Tanzanian market.
Mtazamaji, ulikuwa nami Salma Shabani Mgoso. Pia unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.